SGR ina mafanikio makubwa sana. Nitataja machache tu katika eneo hili. SGR itakapokamilika, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatarajia viwanda vyetu vya simenti vya ndani vitaweza kuzalisha takribani mifuko milioni 110.2. Lakini vile vile tunatarajia viwanda vyetu vya ndani vitaweza kuzalisha nondo tani 115,000. Kama hiyo haitoshi, viwanda vya kokoto vitatoa mita milioni 2.7 milioni. Lakini la mwisho ni swala la ajira. Ajira mpaka sasa hivi kutokana na SGR ni takriban watu 9,639 wamepata ajira. Hii ni dhana ya local content kwenye SGR. Kwa mtu asipotoshe kusema kwamba SGR katika swala la local content hajazingatiwa, sio kweli hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo sasa naomba nizungumzie swala lingine, swala la ATCL. Umuhimu ni mkubwa sana sana sana. Narudia kusema kwamba faida ya ATCL au katika mambo ya ndege huwezi ukaiona moja kwa moja, na wala usitegemee kwamba ATCL irekodi profit katika muda mfupi. Hata mashirika yale, kwa mfano Rwanda Airlines, Ethiopia Airlines, hawajawahi kurekodi profit hata siku moja. Lakini kuna swala la multiplier effect, hili lazima lizingatiwe na umuhimu wa jambo hili ni mkubwa sana. Baada ya hapo sasa naomba nirudi kwenye barabara ambayo inaunganisha mikoa minne. Barabara hii ni muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, nayo ni barabara ambayo ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Barabara hii ina kilomita 460 ya kuanzia Handeni, Kibirashi, Kibaya na Singida. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie barabara hii ambayo nimesema ni barabara ya Handeni, Kibirashi, Kibaya na Singida. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni muhimu sana. Kama katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba barabara hii ndiyo ambayo bomba la mafuta itapita. Na mimi nataka niseme kwamba pamoja na kwamba bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda hadi Tanga itapita katika eneo hili, lakini pia barabara hii ina umuhimu mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambao watu wa mikoa hii minne niliyoitaja wanahitaji barabara hii sana. Nimeona katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri ametenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 450. Namshukuru sana na nampongeza katika hilo. Lakini nikuomba Mheshimiwa Waziri, barabara hii ni muhimu sana sana sana. Pamoja na kwamba serikali ya Tanzania imetenga kiasi hicho nilichokitaja, lakini nilikuwa naomba tuangalie namna ambavyo inaweza kujengwa kiwango cha lami, kwa sababu eneo hili ambapo barabara hii inapita ina uzalishaji mkubwa sana sana sana, na ukizingatia kwamba tuna matarajio ya kutengeneza bandari ya Tanga, kwa ni matumaini yangu ni kwamba barabara hii ikitengenezwa kwa kiwango cha lami, basi mizigo yote ambayo inatoka Tanga kwenda magharibi huko itapita katika barabara hii. Nina imani kwamba utazingatia katika hilo. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kuhusu minara. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwamba wilaya Kilindi ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepata minara mingi sana. Lakini lipo eneo moja ambalo linapakana na wilaya ya Simanjiro, kata ya Saunyi, haijapata minara. Naomba sana Mheshimiwa Waziri kupitia mfuko huu wa mawasiliano wahakikishe kwamba kata hiyo inapata mawasiliano, kwa sababu ni eneo muhimu sana, ni eneo ambalo lina mbuga ya utalii kwa, lakini maeneo haya hayasikii kabisa, na ni matumaini yangu kwamba serikali itasikia tuweze kupata mawasiliano katika eneo hilo. Baada ya kusema maneno machache, na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.